Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Furaha yangu ni kubwa, siwezi kuielezea, ila tunakaribisha tu kila mmoja anayeweza kuja kuweka mkono kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo halisimami. Yuko mlango uko wazi, Muislam si Muislam, hana dini, awe free kuja kuchangia kwa ajili ya kuhakikisha jamii ya Watanzania, si Waislamu tu, jamii ya Watanzania inanufaika na kile ambacho kinapatikana hapa.
Sawa. Mgeni rasmi ameongea mengi.
Ndio.
Je, umepokea vipi maelekezo ya kuhusu ufundishaji wa uzalendo kupitia chuo hiki?
Nimelipokea vizuri na nimefurahi kuwa ametukumbusha kitu cha msingi sana ambacho nikikitazama huenda, kwa sababu hata mimi nimesoma shule ya msingi na huko sekondari sikukiona tukisoma uzalendo, kwa maana ya Watanzania kuipenda nchi yetu. Na hili utaliona kwa baadhi ya watumishi hata wa serikali. Uzalendo huo ndio umefanya hata leo tunaona kuna mambo hayaendi, kwa maana hawamuungi mkono vyema rais wetu wa jamhuri toka wa kwanza muasisi wa taifa hili mpaka mama tuliye naye Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu changamoto kubwa ni hilo uzalendo. Kwa mimi nimelipokea vyema na nitalisimamia kwa nafasi yangu pamoja na wenzangu ambao tutakuwa tumetangamana nao kuhakikisha suala la uzalendo kwa vijana tutakaowalea hapa, lakini pia wakawe mabalozi pia wanaporejea katika mazingira yao.
Sawa, asante sana.
Shukrani sana.
Kwa hiyo cheo kingine tunaweza kusema
Ni mwenyekiti.
Umesema ni mwalimu msimamizi wa kituo wa chuo no.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo tuseme ni mkuu wa chuo.
ni mkuu wa chuo na pia ni mjumbe baraza la mashehe pia.
Rudia sasa.
Usajili tukianza na hilo utaanza kuanzia kesho siku ya tarehe 22 ya Jumatatu, ambao watu wanaingia kazini, na sisi pia tutaanza kufanya usaili wa vijana ambao wanahitaji kuja kujiunga na masomo yetu hapa rasmi. Na pili, tunategemea kwa wanafunzi wa bweni kuanza na wanafunzi 30, na hii ni kutokana na hali halisi inayoendelea kwanza katika jamii ya maadili, na pili kutokana na hali ya uchumi, ili tuweze kuona kujipima uwezo wetu wa kulimudu swala la maadili na pia huduma zao zingine za msingi. Na tukizungumza maadili ni kama nilivyozungumza katika risala, tumeandaa daktari maalum ambaye tutakuwa naye baada ya vijana kuripoti wafanyiwe uchunguzi ili kuhakiki lile suala linalopigiwa kelele na mmoja mmoja, lakini pia na serikali yetu katika hatua za kumuunga rais wetu kuendelea kudumisha mila na desturi zetu.
Kwa majina naitwa Zaina Rashid Musa. Nimekusudia kutoa swadaka hii ili iwe ni wakfu kwa marehemu mume wangu Ibrahim Muhammad Kuzenza na mwanangu Hanifu Ibrahim Kuzenza ambao Mungu amewafisha mwaka uliopita kwa kipindi kifupi tu. Mume wangu amefariki mwezi wa pili tarehe 22 hivi, na akafariki pamoja na mjukuu. Halafu mwanangu akafariki mwezi wa 11 mwaka jana huo kwenye tarehe tena kama 20 na kitu. Sasa babu alifariki pamoja na mjukuu ambaye ndio mtoto wa huyu Hanifu. Sasa mimi nikaona kitu zaidi cha kuwafanyia sina, basi wacha niwawekee wakfu ili kwamba ile swadaka iendelee, hata kama mimi nitakuwa nimetoka duniani pia ile swadaka iendelee. Ndio lengo hasa la kutoa maeneo haya, kwa sababu maskini ni kama vile familia imefunga. Umeona, mume amekwenda, mjukuu ambaye angestahili kuwa mrithi amekwenda, mtoto amekwenda. Kwa hiyo sasa nikaona nimebaki nimesimama mimi, kwa nini nisijipendekeze kwa Mwenyezi Mungu? Umeona, ili nikawafanyia wema wale waliotangulia mbele za haki na mimi mwenyewe ambaye bado nipo. Hilo ndio lilikuwa lengo haswa.
Sawa. Unawaambia nini sasa Watanzania kwa ujumla, maana tuseme tu waumini wa Kiislamu wa Tanzania kwa ujumla?
Aha. Mimi nawaambia Watanzania wote ni kwamba hii dunia tunapita.
Hakuna mwenye makazi wala hakuna mwenye garantii. Ile habari ya kukaa tunagombania mirathi, tunagombania mali, umeshapitwa na wakati. Angalia yule aliyokuwa amevitafuta, mbona ameviacha? Sasa wewe unapoamua kugombania, wewe nao utakwenda nao wapi? Mimi nafikiri tu tubadilike, Watanzania wote tuachane na habari ya kugombania mirathi ili tumtumikie Mwenyezi Mungu kwa lila, kwa sababu kule ndio kwenye makazi yetu ya kudumu. Hapa tunapita tu. Kwa hiyo tunachojaliwa kuwa nacho tukiwekeze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi ilikuwa ndio ujumbe wangu huo.
Sawa sawa. Mgeni rasmi ametoa maneno mengi.
Sawa.
Hususan ameongelea swala la uzalendo.
Ndio.
Kwamba nini chuo hiki hakipo kwa ajili ya Waislamu tu.
Ndio.
Bali kipo kwa ajili ya kujenga tabia njema kwa taifa kwa ujumla.
Sawa.
Kwako wewe unaliongeleaje?
Kwa kweli mimi siko mbali na yeye sana, kwa sababu kama vile tulivyo tumeambiwa kwamba asiye kupiga usimpige. Sasa mimi nimefungua chuo hiki ili waje wasome waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yawezekana wale ambao sio Waislamu wakavutiwa na sera zetu wakahamia kwetu. Kwa hiyo mimi natoa tu wito kwamba hapa hakuna ubaguzi. Anayetaka elimu ya sekula atakuja, kutakuwa na walimu ambao wanafundisha hizo history, geography nini, atapata kile anachokihitaji.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.